If you thought they were out only to grab public attention, then you are wrong.
A quick evaluation confirms that the G10 has received nationwide and yes, global support.
And that is not the end of the road.
The G10 shall deliver these contracts to the respective principals for signatures on Friday, the 8th of May.
But how sure are they that the principals are taking notice?
They may not tell us they are hearing, but we know they have heard.
And in an attempt to prove their case, the group presented a couple that has adhered to the sex boycott call.
Tuko na shida, na kwa hivyo kujitolea si dhambi. Tumejitolea ili ujumbe wetu ifike mashinani, ifike kila mahali. Kwa hivyo mimi na mke wangu hapa Muna Abdurrahman tumeamua tuje tuunge mkono G10.
When we call for a hunger strike, for instance, why isn't it trivialized?
Activists say they have been receiving messages from people seeking the extension of the sex boycott.
Okay. Are there more questions some of us can answer?
Well, it was a clear expression of the zeal they attached to their campaign. But what is the word on the street?
Kila mwananchi ambaye anajua kile kinaendelea katika hii Kenya lazima anafanya hiyo kitu, na hiyo kitu, hiyo mambo ya sex ikikatazwa, ndio kila mtu anakuwa affected, ataona asifanye, na wale watu wako wale two principles wafanye vile Wakenya wanataka.
Hiyo kitu hakuna kitu inaweza fanya. Hapana. Kwa nini? Sababu mambo ya kuhusu mapenzi na siasa ni tofauti. Na tena hakutakuwa na mtu kama watchman wa kuangalia kwamba hii mambo inaendelea ama inaendelea ndani ya manyumba.
Hii ni mambo ambayo huwezi ukajua. Hata watu wengine ukisikia wanaongea huko, huwezi ukajua vile mtu anafanya kwa boma yake, si ndio?
G10 has now embarked on a nationwide sensitization campaign, asking Kenyans to pledge their support for their reform campaign by appending their signatures. Whether this campaign will bear any fruit remains to be seen. Hussein Mohammed, Citizen TV.